Tunakwenda kutengeneza afro kwa kutumia hizi twist. Hizi twist nimezisuka zikiwa kubwa kubwa hivi kama mnavyoona kwa ajili ya hii style yetu ya afro. So tunakwenda kutengeneza afro style. Hello, hello. How are you my beautiful subscribers? Karibuni tena kwenye channel yetu ya Urembo na Asili. Kama ni mwenyeji, karibu, na kama ni mgeni, karibu pia. Na kama bado uko huja subscribe, please gusa button nyekundu imeandikwa subscribe ili uwe mwanachama wa kudumu kabisa kwenye channel yetu ya Urembo na Asili. Okay, so guys, hizi twist nimesuka kubwa kubwa kwa sababu nilikuwa na lengo la kutengeneza afro kwenye nywele zangu. So unaweza ukasuka zikiwa ndogo ndogo au size ya kati, inategemea na wewe hiyo style yako unaitaka siku gani. Like ukitengeneza ndogo sana unaweza ukakaa nazo hata wiki moja, then baada ya hapo unazifumua kuzitengeneza afro. Lakini ukihitaji hii style yako labda unaitaka siku ya kesho, kwa hivyo leo unaweza ukasuka hayo makubwa kama nilivyosuka mimi, kesho ukafumua. Na ukisuka make sure unatumia gel, unatumia mafuta au cream kwa ajili ya kuzifanya ziweze kushikana vizuri, kutengeneza mawimbi. Basi guys, twende tuone jinsi ya kuweza kutengeneza. Kitu cha kwanza nitapaka mafuta kwenye hizo twist zangu ili ziweze kung'ara vizuri nitakapokuwa nimezifumua. Kwa hiyo utapaka mafuta yako yoyote kwenye twist zako ili kuongeza mng'ao kwenye nywele zako. Kwa hiyo hapa nitaanza kuzifumua kama kawaida, kama mnavyoona hivyo kwenye video, kuna vimawimbi hivyo kwa sababu nimelala nazo na pia nimetumia jeli, kwa hiyo mawimbi lazima yawepo. Kwa hiyo nitaendelea kuzifumua hivyo kama mnavyoona taratibu, na mawimbi ndo hayo mnayoyaona. Baada ya kumaliza kuzifumua, hatuwezi kuziacha hivyo. Tutakachokifanya, tutaanza kuzichambua, yani kama kuzijaza, kuziongeza hivi. Kwa hiyo utakuwa unazifumua tu kila kifungu kimoja kimoja, unazichanua kama hivyo mnavyoona. Nazichanua lakini sizichambui mpaka mwisho. Kwa hiyo nafanya kama nazifungua hivi kama mnavyoona. Wewe kwa makini angalia video yangu, then utajua nini ninachokifanya hapo. Utaendelea kuzifungua hivyo. Kwa hiyo kuwa makini, uangalie hapa nini ninachokifanya. Usifanye kama kuifungua hivyo, simple like that. Very simple. Usifungue mpaka mwisho, utapoteza mawimbi yote. Kwa hiyo hatuhitaji kuyapoteza hayo mawimbi. Kwa hiyo ndo maana ninafanya kama hivyo unavyoona kwenye video.
Basi baada ya kumaliza kufanya hayo, hatuwezi kuziacha hivi jamani, hapana. Ukiziacha hivi mtu anaweza akasema umekuwa chizi au kichaa. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaenda kuzijaza, kuzitengeneza sasa ile afro yenyewe. Kwa hiyo hapo utatumia chanuo ili kuzinyanyua sasa, kutengeneza ile afro yenyewe. Baki endelea kuangalia mpenzi mtazamaji, upate kujifunza jinsi gani sasa ya kukamilisha style yetu. So guys, we are done and that is our style and boom. Guys, hii ndo style yetu and that is our afro. Hiyo ndo afro yetu. It's simple, it's good, it's beautiful and yes. So unaweza ukatengeneza wewe pia, ukatengeneza mwenyewe kwa nywele zako, ukatengeneza afro wig yako. Hauna haja ya kwenda dukani kununua ma wig ukatumia hela nyingi, lakini ukiwa na natural hair ni simple na haina gharama. And I hope umeenjoy, natumaini umependa hii video. Usisahau kulike kama umependa ile really real, usiache kulike. Pia kama uko huja subscribe, please gusa button nyekundu hapo chini imeandikwa subscribe. Pia kama una neno lolote, comment down below. And thanks you for watching. Bye. Karibuni tena.